Kwa majina naitwa Zauja Mohamed, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Nuru Yetu Foundation. Nuru Yetu Foundation ni asasi ya kiserikali inayojikita na vijana pamoja na watoto katika engo nne: elimu, afya, vipaji na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kila kipengele tunakuwa na miradi tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye swala zima la elimu tunafanya Girls Round Table ikiwa na lengo la kumuinua msichana kifikra, na hii ikiwa ni awamu ya 4. Tumeanza kufanya tangu mwaka 2020 tarehe 12 mwezi wa 12, na tumekuwa na speakers tofauti ambapo kila speakers anakuwa anakuja kuongelea mada yake, so ili kuweza kumnyanyua msichana na kumfanya afikirie zaidi, kuona nini kinachoendelea mbali na yeye anachokijua, anachokifanya au alichokisomea. Malengo yetu ni kuweza kufika sehemu nyingi zaidi Tanzania, tuweze kutembelea mikoa Arusha, Morogoro, Kigoma, Tabora, maana awamu zote nne tumekuwa tukifanya Dar es Salaam. Wito wetu kwa wananchi, wadau na serikali, tunaomba mtusapoti katika hatua hii tunaoifanya, kwa sababu msichana hatoki hapa bure, anatengeneza connection, anapata akili mpya, anapata ujasiri, anapata kujiamini na vitu kama hivyo. Asanteni.
Na nimejifunza katika kuamini katika macho yangu, miguu yangu, mikono yangu nikiwa katika umri mdogo sana. Kwa hiyo pengine nina majibu yangu yatakuwa tofauti sana na binadamu wengine wa kawaida, hasa ambao wamelelewa katika mazingira ya kawaida. Lakini kwa mimi binafsi marafiki hawakuwa na mchango mkubwa sana kwenye safari yangu, kwa sababu sikuwahi kuwa social sana hapo nyuma, na ni kwa sababu ya mazingira yangu. Nilikuwa mtu ambaye na si vizuri kuwa hivyo, ninashauri watu wasiwe hivyo. Nilikuwa ni mtu ambaye niko peke yangu peke yangu sana. Sasa katika ile kuwa peke yangu peke yangu sana, of course wakati mwingine unakuwa na karibu na watu, lakini hata ukiwa nao karibu bado huwezi kuwapa ile imani ya asilimia kubwa ya kwamba mnaweza mkajadiliana pamoja njia ya kuelekea. Yaani hiyo ni kwa sababu ya mazingira yangu. Lakini ninaweza kuongelea sasa in general watu wengi ambavyo walivyo kwa kawaida. Rafiki anaweza kuwa na mchango mwanzoni kabisa, anaweza kuwa na mchango mzuri. Japokuwa wanasema ni lazima uchague rafiki. Sasa uwezo wa kuchagua rafiki nani anao? Je, kila mwanadamu anao uwezo wa kumjua huyu rafiki ni mzuri au mwema? Kwa sababu wako marafiki wazuri ambao baadaye anaweza kuwa wema. Kwa mfano wako marafiki wabaya ambao baadaye wanaweza kuwa wema, au na marafiki wazuri ambao baadaye wakawa wabaya.
Kwa majina naitwa MC Mboneke, lakini majina ambayo nilipewa na wazazi wangu pasipo kunishirikisha naitwa Oscar Philemon Mwanyanje. Nimekuja siku ya leo Jumamosi ya leo tulivu tarehe 16 April, hii ni 2022 kwenye event kubwa, tukio kubwa la girl. Utajiuliza kwa nini ni girls hapo MC Mboneke wakati yeye ni boy yupo hapa. Hawa ni girls. Girls hawezi akawa girls pasipokuwa na boys. So nimekuja kwenye hii hapa event nikiwa kama MC Mboneke mchekeshaji kuongea na dada zangu na wadogo zangu, zile tunasema maisha yetu ya kila siku, kwa kuwa sisi ni vijana tunabadilishana mawazo na kushirikishana katika njia za kutafuta mafanikio. Nimekuja hapa kuongea mawili matatu, kujifunza vitu kutoka kwa watu mbalimbali na mimi kutoka kwangu wasikie nilianzeje sanaa yangu ya uchekeshaji mpaka hapa. Wana hamu sana ya watu kujua.